The public consumption. Gin Man is here.
Unamkumbuka Rod Jones, jamaa ambaye alifungua mashtaka mwezi uliopita akimtuhumu aliyekuwa bosi wake Diddy ambaye alimwajiri kipindi ambacho mtayarishaji huyo wa kimuziki walikuwa wakiitayarisha Love Album of the Grid ya rapper Diddy na kueleza mambo mabaya ambayo alitendewa kupitia shtaka husika, lakini kwa mention watu maarufu wa kike ambao yeye aliwataja kwenye shtaka lake hawa na sex workers, akiwemo baby mama wa rapper 50 Cent aitwaye Daphne Joy, lakini pia Yung Miami na modo mwingine aitwaye Jade Ram, ya kuwa hawa walikuwa ni sex workers ama walikuwa wakimhudumia rapper Diddy kwa kumridhisha kimapenzi na kisha kupatiwa pesa ama kulipwa kila mwishoni mwa mwezi. And hii ndio ilikuwa kazi yao. So kwenye shtaka la Rod Jones, hiki ndicho ambacho alikisema, licha kuwa baada ya shtaka hili kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Yung Miami pamoja na Daphne Joy, huyu baby mama wa rapper 50 Cent, wote walikanusha swala hili, yani mashtaka hayo ama tuhuma ambazo waliweza kupewa kwenye shtaka husika. And modo huyu sasa ambaye pia alikuwa amejumuishwa kwenye hiyo listi aitwaye Jade Ram amekuja naye kukanusha taarifa hizo, ambapo aliambia Entertainment Tonight kuwa yeye pamoja na Diddy sawa waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, yani hili ameweza kukiri, lakini haimaanishi kumdate mtu basi wewe ulikuwa ni mfanyakazi ambaye yani ulikuwa ukijiuza kwake. Katika maelezo yake amesema taarifa ambayo imekwisha kutolewa na Rod Jones aliyekuwa mtayarishaji kupitia album ya Love Album of the Grid ni mashtaka ya uongo, na kuwa kile ambacho walikuwa wamepitia yeye pamoja na Diddy ilikuwa ni moment ya watu ambao walikuwa wakipendana, ni yeye aliweza kumjali kama mwanamke ambaye alimpenda mwanaume kwa moyo wake wote, lakini hii haimaanishi kutoa taarifa za uongo kwa ajili ya kuichafua image yake kwa sasa. Kwenye maelezo yake pia ameweza kushangazwa inakuwaje watu ambao walikuwa wanaishi katika uhalisia wa maisha yao, yani wao kama wapenzi, kutengenezewa taarifa ambayo ni ya uongo kama sehemu tu ya kuongeza kitu kwenye masuala ya kiburudani. Mrembo huyu akuishia hapo, akasema tu anatoa shukrani kwa watu ambao wameonekana kukaa upande wake na kumfariji kwa message na hata kumpa moyo katika wakati mgumu kutokana na hiki ambacho mtayarishaji huyu wa kimuziki alikisema kwa kumjumuisha kwenye listi ya sex workers kwenye shtaka lake ambalo alilifungua mwezi uliopita. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.